Twende kazi. Kwa mara nyingine tena viongozi wa kisiasa wamehakikisha kwamba tatizo la ukosefu wa usalama kaskazini mwa bonde sharti litatuliwe chini ya uongozi wa Rais William Ruto.
Na haya yanajiri huku afisa mwingine wa GSU Boniface Muthee aliyekuwa miongoni mwa maafisa waliouliwa wiki iliyopita akizikwa nyumbani kwao Kiamanyeki, kaunti ya Kirinyaga.
Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Secondary school, alikuwa kwa CU.
Mauaji yalifanyika katika kaunti ya Turkana, lakini makovu yake yameshuhudiwa tena Kirinyaga. Hapa ni katika kijiji cha Kiamanyeki, Mwea Mashariki.
Tukampa nafasi asivae.
Uzito wa kumpoteza mwana, afisa wa kitengo cha GSU kiwafika sio tu jamaa zake, bali pia aliyofanya kazi nao kikosini.
Na Mungu mbinguni na ambaye kila wakati hakuna kilio ya mtu yote, maana sisi kama GSU tunalia, familia wanalia, taifa nzima inalia. Kwa nini? Kwa sababu tunapofanya kazi ya Mungu ambaye ametupatia, kuna mtu ambaye anavunja sheria za Mungu na kusababisha uharibifu kwa ajili ya maisha ya mtu.
Kwa siku ya pili mtawalia, ushahidi halisi wa hali tete inayoendelea kutatiza maisha maeneo ya Turkana, Samburu, Baringo, Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi umejidhihirisha machoni pao. Hawatamuona tena Boniface Muthee aliyepoteza maisha kupitia risasi ya makachinja wa wizi wa mifugo.
Kila mwanasiasa akiwa pale anasema tutafanya, kila mwanasiasa akikuja anasema tutafanya. Na tunataka sasa, kwa sababu serikali iko na nguvu, na ni vibaya sana serikali wakati sasa askari ameenda kufanya kazi kama hiyo, tunapata wameuawa askari wengi. Hii inaonyesha serikali tu kama haina nguvu.
Na jinsi maua katika kaburi la Boniface yalivyo mabichi, ndivyo ilivyo ahadi mpya iliyotolewa na viongozi waliozungumza leo huko Elgeyo Marakwet.
Maneno ya hapa insecurity ya watu wa wawe. Kama sio safari hii ambaye Mheshimiwa Ruto ni president na Gachagua ni deputy president, hakuna wakati mwingine hii maneno itamalizika.
Lakini nataka niwahakikishie mambo ya insecurity kwa Kerio Valley ni top priority ya sisi kama serikali ya Kenya wakati huu.
Wakora wamekuwa wakinyanyasa watu wetu, mkimbie mapema, mtoroke mapema. Mimi nimeomba kwa chama ya hiyo maneno, hakuna mtu atakufa tena katika bonde la ufa hiyo, kwa sababu watu wengi wanauana. Na wacha ni kwa correct, mambo ya usalama sio maneno na Pokot. Mambo ya usalama ni wachache cartels na wakora wachache.
Na hata kabla ya baraza jipya la mawaziri kuchujwa na kuanza kazi rasmi, wana ujumbe kwa waziri mteule wa usalama Kithure Kindiki.
Kwanza kuna watu ambao wana benefit kutoka kwa hii insecurity. We must deal with those beneficiaries of insecurity within the Kerio Valley. Before you do that, those guys will continue sponsoring. So kazi ya kwanza kwa Kindiki na timu yake ambaye ni minister wa interior ambaye anakuja, can you identify the sponsors and the beneficiaries of this insecurity?
Kama wewe ni mwanasiasa na unajua unakuliaga kwa damu ya watu, unaletewa hiyo pesa ya ng'ombe, my friend, anza kukimbia. Hii haitawezekana kwa hii serikali ya Hustlers.
Ibrahim Karanja, NTV.
County.